Hivi unajua kama Diamond Platnumz imebidi apige goti na muombe msamaha Zuchu kutokana na Zuchu kukwazwa tuseme na vitendo vya Diamond Platnumz ama na tabia Diamond Platnumz iliyosababisha Zuchu afanye maamuzi magumu, na ni moja ya story ambazo zilisambaa kweli kweli katika juma lililopita ama wiki iliyopita, ikimwonyesha Zuchu akiwaka hasira na wengi wakafikiria pengine ni kwa sababu ya ile posti ambayo Diamond aliiachia akiwa na Zari ndipo Zuchu ameweza kukasirika na kadhalika. Lakini mpaka sasa ni mengi ambayo tumeyasikia kutokana na hilo, huku wengine wakiamini kwamba bado ni kiki na kiki imebuma. Lakini Diamond baadaye akaja akatuahidi kwamba itabidi amfate Zuchu kule Zanzibar kwa ajili ya kumwomba msamaha. Sasa bana, tendo hilo limefanyika na Zuchu ameweza kumsamehe Diamond Platnumz huku akimwahidi kuna mambo ambayo Diamond Platnumz amemwahidi Zuchu mara baada ya kupokea msamaha, na ndicho kikubwa ambacho nimekusogezea kwa siku hii ya leo kwamba yale maneno ama ile declaration ya Diamond Platnumz kwa Zuchu ndio imezua gumzo huko mtandaoni na kusema kwamba je, ni ya kweli haya Diamond Platnumz? Ina maana umempenda Zuchu kiasi hiko mpaka kusema kwamba wanawake wengine wote utaona kama dada zako, ama kuongea haya ambayo umeyaongea. Of course pia kupitia hili kuna baadhi ya wengine wamesema kwamba kweli kabisa hawa watu wana mapenzi ya kweli. Sababu laiti kama ingekuwa mwanaume mwingine basi asingeenda kumuomba msamaha, asingeenda kupiga goti lake hadharani. Huku wengine wanasema kweli na yeye Zuchu amempenda sana Diamond Platnumz. Lakini ukirejea kwenye ujumbe wa Zuchu alipokuwa na tupa taarifa kwamba yeye na Diamond Platnumz basi ni kama alimaanisha kwamba kumpenda anampenda, sema tu ndo vile basi hakuna namna. Yaani unajua nafikia stage hakuna namna, inabidi tu sasa ufanye hivyo kwa sababu unahisi kudhalilishwa, kuvunjiwa heshima, kwa anahitaji maisha yenye amani, furaha na kadhalika. Kwa hiyo pia hata Zuchu kwa upande wake lilimuumiza na ikambidi afanye hivyo tu, lakini si kwamba upendo ulikuwa umeisha kwa Diamond Platnumz. Kwa kuna wengine ambao pia wameamini hivyo kwamba yani kwa namna moja ama nyingine hawa watu bado wanapendana na ndio maana wameweza kusameheana, lakini wapo wengine ambao wameendelea kuonyesha dhihaka na kusema kwamba we Zuchu, wewe kuna lako jambo, pengine unaona kabisa ukiachana na Diamond basi maisha yako yatakuwa magumu kuhusiana na kazi yako unayoifanya. Unaona kuna wengine ambao wamezungumza hivyo, lakini kuna wengine wanasema pengine hata we Diamond umeona ukiachana na Zuchu kutakuwa hakuna ile kutrend sana, kwa sababu sasa hivi yani namba moja akiwa Diamond basi namba mbili Zuchu, na Zuchu anajitahidi kweli kweli, ni binti ambaye anaonyesha jitihada katika kazi yake. Sasa kuna mambo ambayo Diamond Platnumz ameyazungumza tena kwa hisia kweli kweli pale alipopokea msamaha wa Zuchu. Of course ilikuwa ni moment moja kali sana. Yani walikuwa design fulani hivi, Zuchu anaomba msamaha mpaka machozi hivi yalikuwa yanamtoka. Diamond Platnumz naye kuna maneno ambayo ameyazungumza kwa hisia kweli kweli pale stejini katika tendo la kumwomba msamaha Zuchu. Zuchu hadi sauti iligoma kutoka katika ule kuimba ule wimbo wa unanipenda, unaelewa ule wimbo ambao huwa wanauimba kwa pamoja. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu tayari ameshatendwa, tayari ameshaumizwa, alafu mtu huyu anakuja kumwomba msamaha. Kwa ni kitu ambacho hakika kimemsababishia Zuchu maumivu na machozi kabisa ameyatoa. Lakini pia kuna kipindi ama kuna moment fulani na Diamond naye design fulani hivi kama vimachozi vilikuwa vinamtoka. Kwa hiyo watu wakawa wanasema jamani, ya kweli haya ama tu mnatuektia na mambo mengine kama hayo. Sasa bana, ukiachana na hilo, kuna hivi ambavyo Diamond Platnumz ameonekana akivizungumza mara baada ya kupokea msamaha kutoka kwa Zuchu. Diamond anakuambia najinyima kwa ajili ya Zuchu, nampenda sana huyu mtoto. Kwa hiyo ni kama Diamond Platnumz hayuko tayari kumpoteza Zuchu katika maisha haya sasa, unaelewa? Anakuambia anajinyima, yani kuna vitu vingi sana ambavyo anajinyima Diamond Platnumz kwa sasa. Hatuelewi kama ni chakula ama ni nini, lakini yoyote ni kwa sababu tu ya kumlinda Zuchu, unaelewa? Ama hahitaji kumpoteza Zuchu kwa sababu kuna vitu vya ziada vya tofauti ambavyo anavyo Zuchu. Ukiachana vile ambavyo watu wanamkosoa kwa kumtazama tu kawaida, kwa sababu yapo mengi ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiona ni tofauti, ambapo wanahisi kwamba hata Diamond Platnumz hastahili kuwa na Zuchu kwa yale tu kimtazama, yani kwamba hana muonekano, hana mvuto na kadhalika. Lakini Diamond mwenyewe anakuambia mtoto hana makando kando, ananipa bara na pwani, nampenda, unaelewa? Yani kwamba anampa raha zote, mtoto hana makando kando, ni kwamba sio kama wanawake wengine ambao wanagubu, ambao wana nini. Kwa ni kama Diamond anatuambia kwamba yani yeye shida ipo kwake, haipo kwa wanawake wengine, ndo kitu ambacho yani haipo kwa mwanamke wake, ila shida kubwa ipo kwake, kwa sababu Zuchu ni binti watu mpole, ni binti Watu ambaye hana makando kando, ni binti watu ambaye ametulia. Lakini ukiachana na hilo pia Diamond Platnumz ametoa ahadi kwa Zuchu kwamba wanawake wengine wote yeye atawaona kama dada zake. Yani baada ya kupokelewa hilo ama baada ya kusamehewa, ameona kabisa kwamba mimi sitakiwi tena basi kuhangaika tena na hawa wanawake wengine, kwa sababu ni kama nitapoteza almasi, ni kama nitapoteza dhahabu, ni kama nitapoteza mtu ambaye amekuwa akinielewa, amekuwa akinivumilia katika mengi sana. Ukiachana na kujinyima kwangu, ukiachana na kuonyesha karibu na kuwa ukaribu na kuwa naye karibu, ni kwamba tu kwa namna moja ama nyingine, yani inabidi wanawake wengine niwaone kama dada zangu, ili nisimuumize tena mpenzi wangu. Najua vile ambavyo unazitoa ahadi baada ya kupokea kitu. Wengine wanasemaga kwamba usifanye uamuzi ukiwa na furaha sana ama ukiwa na huzuni sana, kwa sababu utavifanya hivyo kutokana na ile hali uliyokuwa nayo. Kwa kama una furaha sana unajikuta utaongea vitu ambavyo pengine vitakuia ngumu kweli kweli wewe katika kuvitekeleza. Lakini pia kama ukiwa na huzuni unaweza ukafanya mambo magumu pia ama maamuzi magumu, na ndicho kilichotokea kwa Zuchu, hayo maamuzi magumu aliyofanya kwa sababu alikuwa na hasira. Na hata kwa Diamond Platnumz watu wanamwambia ni kweli kweli wewe kweli wanawake wengine wote utakaona kama dada zako, basi kama ndo hivyo kila nyimbo uweze kufanya na Zuchu, yeye ndo awe video vixen. Sababu kuna interview pia ambayo niliona Haji Manara ameifanya na Diamond Platnumz. Diamond alikuwa anajaribu kumwambia Haji Manara kwamba Zuchu ni mtu ambaye ana makasiriko sana. Mimi hata kama nikifanya video na wanawake wengine, Zuchu anakuwa anakasirika. Yaani kuna kuwa na ugomvi humo ndani. Kwa ni wivu tu, na wivu siku zote unaambiwa unahusika kwenye mapenzi ya kweli. Unaelewa? Kwa ni kwamba hata Diamond Platnumz anavyofanya video ama anavyofanya nyimbo, mfano ile ya mapozi na wale wasichana wengine, Zuchu anatamani huo wimbo ufutwe ama hiyo video isitoke, kwa sababu sijui anajisikiaje kwamba mimi mpenzi wangu kukamatia kiuno cha mtu mwingine ama kucheza naye vile zero distance, kukisi naye kimahaba kabisa. Zuchu inakuwa inamuumiza, lakini sasa hakuna namna, ni kwa sababu ni kazi, kwa hiyo inabidi tu kazi nyingine zifanyike. Lakini kwa upande wake Diamond Platnumz anatamani asimuumize tena Zuchu, lakini hivi ninavyokuambia bwana, mambo ni shwari kabisa kwa sasa. Yani Diamond na Zuchu wamerudi kama walivyokuwa, na hata baada ya hiyo show tumeona sehemu kadha wa kadha wakiendelea kula bata, kwa maana kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wameendelea kuzunguka sehemu mbalimbali za kule Zanzibar kwa ajili ya kula bata, kwa ajili ya kuenjoy azifu. Hakuna chochote kile ambacho kilitokea. Wengi sana wameweza kumdhihaki Zuchu katika hili, hata kama Diamond Platnumz ameweza kumwahidi Zuchu kwamba atakuwa mtulivu, pengine wanawake wengine kwake atawaheshimu kama dada zake na kuwaona wote kama wakubwa zake, sio wa rika lake na kadhalika, kama sio kwamba ataona kama wote wanapaswa tu kudate na yeye kwa sababu tayari yupo mwanamke ndani kwake ambaye anampa raha zote, lakini hana makando kando. Msichana watu Zuchu amejituliza kwake, sasa kwa nini yeye ahangaike hangaike? Ni kama Diamond Platnumz amekiri kwamba yeye ndio shida na anakuwa tu anamsumbua Zuchu ama kumstress ama kumuumiza binti Zuchu. Zuchu yeye hana matu. Ndicho ambacho kimetokea hapo. Achilia komenti yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, endelea kusubscribe, kushare na kucomment pia.